Ana la msingi. Alafu niwaambie kitu kimoja Tanzania tu, akiba sio pesa. Wewe unaweka akiba hata ya maneno ili kesho uwe na la kuongelea. Sawa? Hakuna mtu wa Yanga anaidharau timu ya Simba. Sisi tunajua kwamba wao ni klabu kama sisi, wao wataandaa timu yao na tuna timu yetu. Lakini kubwa tu ndogo wale wanetu.
Simba ni klabu kubwa au ndogo?
Hii huwa nalisema. Alafu bahati mbaya nyinyi mnapokutana na wale, hili swali kwa nini hamtaki kuliuliza?
Swali gani?
Hili kwamba sisi Simba, sisi wanetu. Mtoto si wako huwezi kutoa jina.
Anaweza akawa mwanao lakini anaweza akawa sio mdogo sasa.
Nasema hivi, mtoto si wako huwezi kutoa jina. Haiwezekani hata mtoto rafiki yako kwa sababu wewe ukatoa jina. Sawa, jina la Simba Sports Club limetolewa na mwanachama wa Yanga. Siku zote naliongea hili. Na si mwingine Abedi Amani Karume. Jina la Young African Sports Club limetolewa na mtu ambaye anafanana jina langu. Anaitwa Mohamed Fupi. Mtu mmoja wa Bagamoyo ndio toa jina hili. Wakwambie wale jina la Simba katoa nani? Lakini katika wale pale wote chekechea hawezi kulijua.
Maanake hiyo sasa muone hiyo jina kama katoa mtu kutoka Zanzibar na mnaenda kucheza Zanzibar.
Sio kutoka sio kutoka, sio kweli.
Hamuoni kama tayari mshakufa Msumi?
Hatujakufa. Amani Abedi kama mwanachama wa Yanga, alishakuwa mchezaji wa Yanga 1948 kakizima hapa. Sawa eh? Wakati makao makuu ya klabu yako mtaa Sukuma. Sijui mnaufahamu mtaa Sukuma? Mnaufahamu?
Ah, tunapitaga pitaga tena.
Mnapitaga pitaga, mnaufahamu ulipo? Maana huu mtaa ni mfupi. Sasa labda niwasaidie. Ukifika soko la Kariakoo, baada ule mtaa unaoshuka Swahili. Sawa eh? Nenda mbele kuna mtaa mdogo tu. Ule ndo Sukuma, unatoka Mkunguni unakomea Mafia. Ukitoka hapo ndio unakuta mtaa wa Sikukuu. Ule mtaa mdogo ule ndio Sukuma. Sasa hicho sio kigezo. Hata wachezaji tunatoa nchi mbalimbali. Mbona kusema kwa wachezaji hao wote Yanga iko Dar es Salaam, imesajiliwa wilaya ya Ilala, wachezaji watoke Bomu, sio watoke Manyema, sio kweli. Ila kubwa kwa wana Yanga, twendeni tukajaze uwanja.
Shukrani.
Kazi njema.